Mpaka mwili unakosa nuru, nashika tamaa nalia.
Bendi. Vipi mzee? Mbona siku hizi hata salamu unakosa? Kuna shida gani?
Ah, Shedrack, pole kaka. Siku hizi akili yangu ipo mbali sana.
Nilijua kuna jambo, lakini pia tangu nilivyokunyima pesa nimeona umesusa kabisa hata kuniletea mzigo wa machupa. Umenuna au?
Si hivyo kaka, si kila ukimya unamaanisha hasira. Nauguliwa na mdogo wangu, hali yake sio nzuri.
Pole sana kaka, Mungu atamsaidia na atamtia nguvu. Anasumbuliwa na nini hasa?
Figo yake moja imefeli kabisa na ya pili imeanza kuathirika, na daktari anasema asipopata msaada wa haraka anaweza kupotea.
Ndugu yangu Benli, sasa kama unalijua hilo, yani ni kwa nini usimsaidie wewe moja kwa moja?
Nishawahi kufanya hivyo zamani kwa mtu mwingine, na tangu siku hiyo nilibakiwa na figo moja tu. Siwezi tena, siwezi Shedrack.
Pole sana kaka, ila usikate tamaa. Hebu twende tukamuone huyo mdogo wako, labda anaweza kufanya jambo.
Unamaanisha nini Shedrack?
Wewe twende tu tukamuone, na si kila msaada ni lazima utoke kwa damu. Nikimwona labda huenda kutakuwa na njia nyingine.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari.